Hello, hello guys, my name is Aisha. Welcome and welcome back our YouTube channel guys. Now guys, nipo kazini, nawapenda sana. Thank you so much and thank you so much for supporting me guys. Nawapenda, nawapenda sana. Naibia guys, nipo kwenye chumba cha kupiga pasi. Pasi yenyewe mnaiona hii. Hii ndio pasi guys. Nanyosha nguo hapa, nipo kazini dada yenu. So guys, nataka kuongea na hawa wadogo zetu. I think wewe unaniangalia umeona video ya yule mtoto mdogo aliyefanyiwa kitendo cha unyama from Tanzania. Kwanza rahisi, Mama Samia Suluhu, tunaomba uchukue mamlaka yako, hawa watu wakamatwe. Sijui kama wameshakamatwa, leo tuna siku kama 4 au 3, wakamatwe, liwe fundisho kwa watu wengine. Ikiwezekana, kwa maoni yangu kama mwananchi, siwezi kusema tu hivi vitu. Aisee, imeniumiza. Can you imagine mzazi akiona ile video? Sisi wazazi sio wazazi wake wa kwenda leba kumtoa yule mtoto kumzaa. Matumbo yametuuma. Haki ya Mungu guys, mimi video nilirushiwa jana, nilikuwa nimekataa, naambia jamani, msinirushie video. Mimi siwezi kustahimili. Watu watano. You men. Mkiiona hii video mulaaniwe. Mulaaniwe na hizo familia zenu za tumboni kwenu, mulaaniwe. Sijamaanisha wazazi wenu. Wazazi hawajawalea hivyo. Namaanisha matumbo yenu. Na nyie si mtazaa. Na nyie si mtazalisha. Na wengine pengine mna wake na watoto hapo. Unaenda kumfanya hivyo mtoto wa mwanaume mwenzio. Msichana mpaka anaomba maji, mnamnyima maji. Mnashughulika naye utafikiri kile ni chakula, mliambiwa ni food ile. Guys, nimeumia sana. Wallahi nimeumia. Hawa watu Mungu atawalaani. Nyinyi ndio mnaosababisha maafa. Nyinyi ndio mnaosababisha maafa kwenye nchi zetu. Nikizungumza hivyo ni Afrika nzima. Msione tu jamani Tanzania ndio imetokea hivyo kwa sababu wameposti video. Matukio tunayasikia Kenya, Rwanda, Burundi, sijui wapi, Tanzania, tunasikia mavituko ya kila aina. Kwani wanaume siku hizi mmekula nini? Mbona mmelaanika kiasi hicho? Wallahi hiyo ni laana. Mnalaani vizazi vyenu. Mnalaani vizazi vyenu, sio wazazi wenu, vizazi vyenu vilivyokuwepo tumboni. Utakuja kumwoa mwanamke unampa mimba, anazaa mtoto wa kike. Malipo yanakuja kwa yule mtoto. Ni vizuri hivyo jamani? Kuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, muogopeni Mungu hata kile kidogo tu. Na mnajirekodi kabisa mnamdhalilisha mtoto wa kike. Na nyinyi wenyewe mmedhalilika. Kwa sababu maungo yenu yako nje. Kwani anadhalilika peke yake mwanamke? Mlifikiri sisi wananchi tutafurahia? Shame on you guys. Wallahi shame on you. Shame on you ya tatu. Mko na tabia mbaya. Na mlaaniwe. Unajua kulaaniwa? Guys, mlaaniwe wallahi, mlaaniwe. Mungu atawalaani kuanzia hapa duniani mpaka mnapokwenda. Msisamehewe. Mnatoa wapi ujasiri? Hata kama mmetumwa. Kwanza huyo mama alowatuma ana akili timamu? Mimi nahisi ni mgonjwa. Tunasikia ni askari. Vyombo vya habari sasa hivi kuna vyombo vya habari. Bora tujilinde wenyewe sasa wananchi. Tujilinde tu wenyewe kwa sababu hakuna ulinzi tena. Kila mnapokwenda ni ngono, mnawaza ngono, mnawaza ngono. Badala mfanye kazi, mnawaza ngono. Na wewe mama mtu mzima uliokosa akili, ushalaani kizazi chako. Si una watoto? Watoto si unao? My dear. Kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Ushawatia laana watoto wako kwa ujinga wako mwenyewe. Nonsense and idiots. Mwanamke una akili wewe. Haya, huyo msichana kashabakwa. Umefaidika na nini?
Huyo mume wako ataacha umalaya? Sikilizeni niwaambie wanawake wenzangu, hakuna mwanaume anayefuatwa akashikiwa fimbo na mwanamke mpaka akaingia kama ni gesti au ni room akaenda akafanya mapenzi na mwanamke. Hakuna, hakuna. Ni yeye mwenyewe. Na mzoee tu. Advice yangu wanawake, tuzoee. Wanaume ndio huruka yao. Wanaume hawaliziki na mke mmoja. Hao Waislamu wenzetu tu wameambiwa waoe mpaka wake wanne na bado hawaliziki. Hata mwanaume angekusanyiwa dunia nzima ya wanawake kasoro wazazi wake, bado wakizaliwa wapya anawataka wale wapya. Huyo ndo mwanaume. So waacheni wanawake kufanyiana tabia mbaya. Mfute hii kauli ya kusema adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie. Mimi siwezi kuwa adui ya mwanamke mwenzangu, mwanamume wangu kaenda kuchiti eti niende nikamfanyizie mwanamke mwenzangu, nimfanyie ubaya. Roho haikuumi mwanamke wewe. Ulikula kabisa ukala ukalala. Kwa sababu wewe video ndio umekuwa wa kwanza kuipokea. Nina imani umekuwa wa kwanza kupokea video, kuisambaza. Mama, tumeiona. Tizama sasa hivi kilio cha Watanzania, kilio cha Wakenya, kilio cha dunia nzima. Hiyo dunia nzima imeshaona huyo msichana anavyofanyiwa. Kuna wengine tumetoa machozi yetu. Kuna watu wana machozi mabaya. Ushalaani familia yako we mwanamke wewe, pamoja na hao waliofanyia hiyo tabia. Wanaume tushazoea ni malaya tu. Yaani hata umpe nini mama, panda juu ya ukuta wewe unengeneke, umpe sijui ufanye nini, yaani mgeuzie mpaka kinyume cha maumbile. Mnaojifanyaga kugawa kinyume cha maumbile. Atakuharibu maumbile yako, halafu mwisho wa siku anaenda kwa mtu mwingine. So kwa nini ufanyie hivyo mtoto wa mwenzio? Ndugu zake, wazazi wake wakiona hiyo video na watakuwa shaona. Kwa sababu kuna watu wasiokuwa na akili. Tunajua wazazi wetu wa vijijini hawawezi kuwa na hiyo simu kubwa. Washapelekewa, washaona ile video. Mama analiaje? Na analia, anazungumza maneno gani na Mungu wake? Ndiyo, mtoto wake kafanya makosa kutembea na mume wa mtu. Uliandika jina kwamba huyu mume wa askari? My dear, wewe umechoma. Umechoma CD mama. Ningekuwa rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ndo mamlaka yangu mimi. Hey, mama ungejuta kabisa, kulikuwa hakuna msamaha. Wanasemaga asamehewe, hakuna. Hakuna kusema mkuki kwa nguruwe. Kwa binadamu wewe ndio wewe binadamu, yule mtoto wa mtu ndio nguruwe. Kwa binadamu ni mchungu. Yote mngekuwa nguruwe tu, na we mkuki ukupate. Wale wale vijana wangekamatwa na we mwenyewe na yule binti. Halafu yule binti aongoze moja kwa moja kule kwenye kile chumba alichomfanyia. Muende huko huko. Mkishafika huko, yule binti anapewa simu. Wewe mama ubongoe pale. Sijui unanisikiliza vizuri. Yaani wewe ungebomoa kama alivyokuwa amebomoa yule mtoto, halafu wale wa vijana ndio waanze kushughulika. Usikie utamu, utasikia raha, usikie uchungu, halafu na wewe upostiwe. Telegram, Instagram, kila sehemu mtu anapojisikia. Utajifili aje? Na ukiwa tayari wewe ni mtu mzima na una watoto. Isitoshe na miaka 40 na. Huyu mtoto mdogo anategemea kuja kuwa na familia yake, kuwa na mume wake, na yeye anaenda kuolewa na nani? Ushamharibia mwenzio, ushachoma CD. Watu wanasema wafungwe miaka, wafungwe miaka milele. Hakuna cha kufungwa miaka milele kwetu. Sasa hivi mtaona wako mitaani na wanatamba na wanarekodi TikTok.
Wangemaliza kukufanyia hicho kitendo nikiwa ndo rais. Kwa ulinzi mkali, sio peke yenu, kwa ulinzi mkali. Wakimaliza kukufanyia kile kitendo sasa, ushakuwa umechoka. Na wao wasi wako watano wageukiane hizo sehemu zao za asili. Yaani wabakane. Yaani sijui mimi nisemeje jamani, nina hasira. Alonirushia hiyo video nimemsema sana. Nimemsema sana, nikamwambia usingenirushia. Sikulala guys. Sikulala usiku mwenzenu nawaza, je, angekuwa mwanangu? Je, ningekuwa mimi? Na utu uzima wangu mimi huu. Nawaza yule mtoto ameharibika kiasi gani? Sehemu za asili guys, mtu kishafanya sehemu za asili kinyume na maumbile, he? Washamwagia mwagia madude dude yao yale, yule mtoto hatakuja kuwa vizuri, washamharibu. Unakuwa unawashawasha tu, unataka kile kitu ufanye tena. Mnatufugia malaya kwenye nchi zetu. Na hao hao vijana, angechukuliwa kijana mmoja alokuwa na rekodi yule amuoe, ndoa ifungwe dunia nzima ione. Afunge ndoa na yeye huyo mtoto. Ng'ombe wakubwa nyinyi. Mnatuchafulia nchi tu mkisema oh, rais afanye kazi yake, rais afanye kazi yake, afanye kazi yake, mnataka aje alale majumbani kwenu ndio mjue anafanya kazi vizuri? Eh? Mnataka rais awe anawafuata nyumba kwa nyumba, ubongo kwa ubongo. Rais Mama Samia ana mambo mangapi ya kushughulika nao? Anafanya kazi zake vizuri, tunaona sasa hivi anasaidia wagonjwa. Eh? Anasaidia vitu vikubwa vikubwa. Mnataka afanye nini? Aingie ndani ya ubongo wenu? Ajue huyu leo anataka kwenda kumbaka mtu, akuzuie? Ndio ujue anafanya kazi yake. Oh, serikali yetu hii, serikali yetu. Sasa serikali ilikuwepo wakati wanatengeneza hilo jambo? Basi mngewalaumu kwenye nini, masuala ya mawasiliano za simu. Kwenye masuala ya mawasiliano, si ndio kumekuanzia huko wanawasiliana, haya nendeni sehemu fulani, fanyeni huko, ndo wazembe. Haya, serikali hapo imeingiliana na nini? Sasa hivi tulilie serikali, tuiombe serikali ishughulike, sio tuseme serikali haifanyi kazi. Hawa vijana walitakiwa watandikwe viboko, wachapwe hadharani. Sura zimewakomaa. Mpo tu. Yani ilikuwa yani, hafu mlivyokuwa wajinga sasa. Mmeenda kufanyia ndani, si ndani kwa nani? Haki hamnaga adabu. Najua hamnaga adabu. Hawa vijana wanatakiwa waadhibiwe, Mama Samia waadhibiwe, tuone kabisa kwamba hawa vijana kweli wamepokea adhabu. La sivyo mkicheza hawa vijana wakiachiliwa mitaani, watu sasa hivi wana hasira. Sura zishajulikana, wanaonekana, watauliwa. Bora iwe hivyo, tufanye kama Saudi Arabia. Ukibaka mtu, ukiiba, ukiua, uuliwe. Wauliwe tu. Sasa wana faida gani vijana kama hao? Wana faida gani? Maana washawadhalilisha mpaka wazazi wao sasa. Nyie ndio mmelelewa hivyo kwa wazazi wenu? Guys, shame on you. Mi guys, limeniuma, limenisikitisha, limeniuma vibaya sana. Guys, ukiangalia hii video, weka comment yako kama umeiona hii video. Kama hujaiona, wewe weka video zako. Weka nini zako hapo, comment yako hapo, mimi nitajua nakusaidia vipi. Lakini ni vibaya kutumiana hizi video. Ni vibaya. Ni dhambi. So guys, make sure una subscribe, twende nalo guys. Subscribe, comment and share. Pumbavu sana, tushikane hawa watu wakamatwe. Na sheria ifuate mkondo wake. Bye bye guys, nawapenda sana, subscribe. Bye.